Wa Singeli wenyewe kama kawaida, unaona wanangu, vumbi linatimka. Vipi wazima wote jamani? Oya, msiangushe Jumapili. Mwenye niko mapema. Yaani hapa niko mpaka asubuhi. Kwa hiyo msiangushe wanangu, tuko pamoja. Mje kuangalia udambu udambu kwa sababu ya ngumi zitakuwa nzuri, watu watapigana ile kishenzi. Kwa hiyo kama vipi ndugu zangu, msituangushe. Jumapili tarehe 22 kama kwa mimi mwenyewe niko mapema sana hapa, tutaingia na wanangu kama wote. Au sio wanangu? Barida pamoja ndugu zangu.
Ehe, mnamwambiaje Kidunda, mtakuwepo hamtakuwepo? Wape hai jamaa, wasema wape tano. Wape tano. Haya, kwa hiyo msituangushe.
Oya, saluti, saluti. Osh. Yes, babu kubwa wanangu, kwa heshima. Bwana, kwanza heshima sana kwenu, kwa wenetu wote mlokuja hapa, usio bwana. Tunaamini yani sisi bila nyinyi hata mimi na Kidunda tusingefika hapa. Kwa hiyo heshima kubwa kwanza kwenu. Pia tunamshukuru sana promoter wetu Meja Semunyu kwa kutuwekea boxing sehemu tofauti tofauti. Tumecheza si wapi Manzese, Masaki, lakini leo hii kwa mara ya kwanza naweza nikasema duniani ngumi zimekuja Rongoni Beach. Au sio bwana? Kwa hiyo tunaamini tarehe 22 siku kama ya leo Jumapili, msikose, kutakuwa na burudani. Na mimi ni Captain Team Knuckles, bondia wetu Oscar Richard anacheza na Ndonga. Ndonga ni bondia mzuri na Oscar ni mzuri zaidi yake. Tunaamini, na nimekuja hapa na timu yangu kuja kuangalia mazingira. Mazingira yako vizuri sana, hata Manny Pacquiao Floyd Mayweather anaweza akaja kucheza pia hapa. Kwa hiyo mazingira yako vizuri. Big up sana Meja Semunyu, tarehe 22 tutakuwa hapa. Kwa hiyo pamoja sana, msikose wanangu. Kama alivyosema promoter, ukifika mapema na kiingilio kinakuwa easy. Kwa hiyo tuwe wengi, ukisikia taarifa hii mwambie, ukisikia taarifa hii mwambie, pamoja wanangu.
Achizi vipi hapo? Kama unavyojua Selemani Kidunda mtu kazi simemwona. Kazi yake si moja, hapa kaja kumwaga damu light inaua tu. Yaani hapa tena tunachinja. Tarehe 22 tunataka zesheni. Wewe lajini. Mtoto abadi wewe. Kama unavyomwona mfaume. Mimi ndo bondia wangu, yani siongee udaku. Kama unanuna wewe nuna, hapo wenyewe baridi tu. Wewe mfaume nuna. Kama unavyojua nuna. Wewe tarehe 22 tukutane humu ndani. Tarehe 22 tuna pati yetu. Hapo ndo mimi siku nilozaliwa. Mfaume naomba uniahidi. Nidondoshee mtu.
Tiketi yako hii hapa, hata usikose.
Baridi. Tarehe 22 ndo siku nazaliwa mimi. Nataka nionyeshe zesheni. Yaani hapo yenyewe nataka udondoshe wao. Wewe lajini. Mitoto ya Kigamboni. Oa nuna Mitoto wewe watu wa.